Unajua mambo yako haiendi sawa, mbona hata mkikula hizo grapes chini ya meza bado hazitaenda sawa. Why? Because of your ghetto fabulous aesthetics. You're too ghetto.
So, huyu dem kitu anajaribu kusema ni makaldemu wengi wamelower their bar, eh? Yaani bar zenu ziko too low hadi kuna anaweza toka from nowhere akam kwa life yako, na wewe mwenyewe ulikuwa hapo juu, kwa hapa, eh, tunakuonea hapa juu, but sasa huyo jamaa anakulower your bar hadi anakudisconnect from your friends, maybe from other people, eh? Haifai hivyo kaa wewe ni kaldem by the way. Hebu tumsikie. This is an advice, consider this as an advice.
Ghetto. One day decide to be classy. Na msiingililie mafuta yangu. Sija mention ati acheni kupaka nini.
Just forget about hiyo mafuta yenye amesema, but the main reason here ni huyu dem anasema makaldemu wengi wanaishi kwa ghetto, watu wenyewe wanashindwa jinsi ya kutoka kwa block. Na this is the reason why unaona dem akipost hii picture time yako in her 16, 17 up to 18 in the streets of Nairobi, dem akipost picture hivi, kuna 90% chances huyo dem ataenda majuu, juu kuna watu wengi, kuna masponsa wengi sana wanataka mdhuru ili wamsponsor hiyo lifestyle yake. But mimi mwenyewe nikipost like one picture, kuna all chances that inaweza toka kwa block. So huyu dem akona a very very big point yenye tunaongea hapa hivi. Hebu tumsikize bado.
Nini? Skin brightening na skin lightening. Nimesema one day be a little classy. You can just
Sikia, siku moja vaa vizuri, toka kwa nyumba, enda hata Sarova ama Serena Hotel hapo hivyo. Kuingia si do mingi, kuingia unaweza ingia maybe na kama una invite. Maybe kama uko na invite unaweza ingia, but kama huna invite unaweza ulizia hapo hivyo masoja. Unaweza ulizia hapo hivyo masoja, at least ukuwe na sense ni wapi kwenye unaenda. So let's just make some sense. Hebu tuanze nzuri ya kufanya.
You can't just be ghetto the whole of your life, no. Maybe unascare watu, you scare people away because of your ghetto ass behavior.
Unaweza kuwa unatembea kwa barabara unapatana na kaldem, dem mzuri mrembo, then after a while unagundua kumbe huyu dem sio ule mtu ulikuwa unadhania. Hmm? Huyu ni Pritty Vishy. Huyu ni Pritty Vishy ule wa 2020, maybe 2020, but sasa tuko 2025, so madem inafaa mko on your class. So si ati unajua sahii makaldem wengi wanasemanga sijui huo mtu akiniomba namba leo, hawezi call kesho. The reason ni nini itanifanya nikupigie? Communication. Watu wengi hawajui the communication. Sema nimekuomba namba saa hii, umenipea, hatukatai umenipea, then nakutext "Hello sweetheart", wewe unaniambia mimi nani amekupea namba yako? Hmm? Questions like that, they don't matter. Hapa hivi kaa we ni over 30, over 35, nafaa ujue you have to lower your bar. Eh? Kama uko on your 30, 35, you have to lower your bar. Eh?
Una dance tu hivi kila saa, uko tu hivi, na we ni msichana. Dance like a girl, dance like a sexy babe, you talk like a sexy babe, kula kama a sexy babe una
Now hapo kwa kudance na kutembea, mademu wengi wana lack that. Kosa umama, mademu wengi wanakosa umama. Shida inakuanga ni dem amekaa kwako, dem anapanda hadi juu ya meza. Shit, dem anaweza panda hadi juu ya meza, si ati ni juu nini, but ni juu anataka kuonyesha vile yeye ni mkali, eh?
Kula. Uko kwa matatu na kula chips kama bata.
Kula chips saa 10. Imagine mimi natoka job saa 10, hmm? Then that time kuna jam, kuna harufu za watu wananuka jasho kwa gari, but wewe umejikaza hapo na chips ama na crisps. Bwana, unatusumbua bwana, eh?
Bata. Kila saa unataka kukula kula mandazi, unakula sijui smoky pasua, unasimama kwa smoky unakula smoky katikati ya barabara. Why are you so ghetto?
So the reason hata ni si ati Kula smokie katikati ya barabara. Hiyo hata sio issue. Issue ni unabuy hapo hivyo unakaa.